Bana, inabidi tu Diamond Platnumz atulizane kwanza. Hatimaye Zari bana akaanza kumkutanisha bwana Shakib na mashemeji wake wa zamani, watu kama kina Rayvanny na vitu kama hivyo hapo. Though yamezungumzwa mengi sana pia na wajumbe kwenye hili, watu wanasema confidence ya Zari sasa hivi imekuwa ni overconfidence. Sijui kama unakuwa unanielewa vizuri eh? Na kwa time hii pia tunaamini kwamba Zari bana kazamiria, yani hiki anachokifanya habahatishi wala hamuogopi mtu, na kama kwenye maisha ya Diamond Platnumz ameamua kujitoa, basi kamaanisha kweli kweli. Huyu ni mwamba wa kwanza bwana Shakibu ambaye tunampa maua yake kwa kubwa ambalo analifanya, kwa sababu kwanza amemfanya Zari the Boss Lady kujiamini hata mbele ya watu kama kina Rayvanny, watu wa karibu na Diamond Platnumz, kwa sababu jana ilikuwa ni trending story hii hapa Harmonize, kumradhi bana. Jua Rayvanny bana na Hamo huwa ananichanganya. Na of course pia unajua Zari na Harmonize wamekuwa na ukaribu pia mkubwa. Juzi kati hapo uliona Rayvanny bwana Harmonize pia akimposti Zari kwenye Insta story yake pale akisikiliza ngoma inaitwa Single Again, jama jama. So hii ni story kubwa kwa leo, na kwenye mitandao watu wengi pia kuna watu wanalaumu pia anachokifanya Rayvanny kwamba unamuumiza kidogo bwana Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama pia Rayvanny anaenjoy kwa mahusiano mapya ya Zari the Boss Lady. Ukiwatazama kwenye video mpya ambayo wameishare kwa siku ya jana, Ray pamoja na Zari, namna ambavyo wanaenjoy pamoja na bwana Shakib pembeni pale. Shakib alikuwa Bennett na Rayvanny wanapiga story nyingi sana. Kwenye jumbe nimependa kile ambacho moja kati ya wadau amekiandika, anasema da, Rayvanny na Shakib wanamteta Diamond bana. Noma sana, noma sana bana. Adana, adana. Ila hivi ni baadhi tu ya vijimambo vinatokea duniani bana. Unajua kuna mwanangu mmoja ameizungumza kwamba mimi huwa napenda ninapoachana na ex wangu hata rafiki zangu wasiwe na ukaribu naye. Nyinyi mnaongea naye nini kwa mfano? Hivyo yani bana, nilikujuza pia, nafikiri ilikuwa jana juzi baada ya Rayvanny kupostiwa na Zari the Boss Lady kwenye Instagram account yake kwa ajili ya kukaribishwa na kujiandaa na tamasha la Zari All White Party. Lakini pia lengo kubwa la Zari the Boss Lady wa Kurungu anasema ilikuwa pia ni kumkutanisha bwana Ray na bwana Shemeji bwana Shakibu aone watu wanavyokula vibe. Time wakati Zari the Boss Lady yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Rayvanny na Harmonize pia walikuwa watu wa karibu sana, ama wanafamilia ambao walikuwa wana ukaribu mkubwa sana. Eti leo Rayvanny ni rafiki tena na bwana Shakibu. Inakuwa gaje kwa gaje hii, kwa sababu wameiposti kwenye mtandao wa kijamii, ndio maana naona watu wengi wanasema lengo la Ray pia ni kuendelea tu kumchoma Diamond Platnumz kwamba unaonaje. Watu wengi wanaamini pia kwamba Zari na Diamond Platnumz ni wanaume na ni mtu ambaye, yaani ukimtazama Diamond na Zari utagundua ni watu ambao wanapendana sana, ila imekuwa ngumu wao kuishi zizi moja kwa sababu moja tu, fahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Zari hataki kukaa kinyonge, Platnumz Diamond hataki kukaa kinyonge. Baada ya hizo video pia kutrendi, watu wanasema hivi, Zari amekuwa ni mtu ambaye anacheza na upepo wa Diamond Platnumz. Kwa mfano, juzi uliona Diamond na Zuchu waliibuka kwenye harusi moja ya Don Fumbwe na walikuwa wamependezeana kiukweli, kulikuwa na kiss pale zinaendelea. So Zari akionaga hizi mambo huwa anawasha moto kweli kweli. Mwaka huu pia miezi iliyopita baadhi uliona baada ya Diamond Platnumz kutoa taarifa kwamba huenda akafunga ndoa siku za karibuni, na wengi waliamini atafunga harusi na Zuchu. Ni time ambayo Zari pia na bwana Shakibu waliwasha moto kinoma noma. Kuna zile picha pia zilitrend sana wakiwa kwenye ma swimming pool na vitu vimekuwa vinaenda hivyo. So jana hapa juzi baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kufanya yao, Zari kawasha moto tena na bwana Shemeji bwana Shakibu amemweka na Rayvanny pale katikati, bwana Tetema. Hey bana, hatari sana na nusu. Na enjoy kwa kile ambacho unakifanya right now, unaitazama inaitwa Hot Chamber. And I believe pia utakuwa na enjoy na kile ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, especially kama wewe ni team Zarina Hassani. Lakini kama wewe ni moja kati ya wadau ambao ulikuwa unatamani kuona one day Zari na Diamond Platnumz wanarudiana, najua hii ni habari mbaya sana kwa upande wako. Lakini kwa kweli ambao unaona fresh, mimi nafikiri fresh tu. Hasa Rayvanny itakuwaje kwaje bwana shemeji? Wanasema kwenye maisha hakunaga mtu mnafiki kama shemeji, lakini kwa bahati nzuri kila binadamu ni shemeji wa mwenzake. Yaani kila mtu ni shemeji wa mtue. Kwa hiyo unafiki ni unafiki tu.
Unakutana na mtu analalamikia mashemeji na yeye ni shemeji wa mtu. E bana, hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi tukionana baadaye ni unyama utakuwa mwingi sana. See you next time till we meet again.